Hata kusali hutaki kusali, Allah, hata kusali hutaki kusali.
Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Dhul-Qa'da au Dhul-Qa'ida, mwezi ambao katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu ya Ashhurul Hijriya, huu ni mwezi wa 11 Dhul-Qa'da, mwezi ambao ni katika Ashhurul Hurum, ni katika miezi mitukufu, na ndiyo mwezi wa kwanza kabisa katika miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah. Lakini katika hiyo miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu zaidi, ambao wa kwanza kabisa ni huu mwezi ambao tuko nao Dhul-Qa'da. Mwezi huu Dhul-Qa'da umeitwa Dhul-Qa'da kwa sababu wanasema kana al-arabu yaq'uduna 'anil qital, walikuwa Waarabu ukifika mwezi kama huu, kwa heshima ya mwezi kama huu na utukufu wa mwezi kama huu, yaq'uduna 'anil qital, wanaacha vita, hakuna kupambana kwa sababu ya mwezi mtukufu kama huu. Na hii ni katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu kisha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba, kisha katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha anachagua. Ukisoma katika alamul malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika, lakini wale malaika wote hawapo level moja. Amewaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akachagua. Tanazzalu almalaikatu waruh, arruhu huwa Jibril wa huwa a'zam min baqi almalaika. Yeye Jibril ndiyo mtukufu, ndiyo mkubwa kuliko malaika wengine wote. Wote ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu akamchagua huyu kuwa ni mtukufu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ukija katika fil alamil anbiya, mitume wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu alipowaumba, Mwenyezi Mungu akachagua katika mitume wengi. Mwenyezi Mungu akachagua mitume 25 akawataja ndani ya Qur'an. Katika wale mitume 25 Mwenyezi Mungu akachagua mitume watano akawaita ulul azmi, kwa sababu wamepata shida katika dawa yao, wamepata shida katika kulingania. Mwenyezi Mungu akawaita hawa ulul azmi, hao ni bora kuliko wote. Na katika hao hao watano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ndio bora. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba miji, wal biladu biladullah, miji ni miji ya Mwenyezi Mungu yote. Lakini baada ya kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichagua Maka kuwa ndio mji bora zaidi. Yote ni miji ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaumba kisha anachagua. Hata katika sisi vile vile pia sote tumeingia katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna Mwenyezi Mungu, kuna watu akawachagua, huyu akamfanya maskini, huyu akamfanya tajiri, huyu akawa ana akili zaidi. Huu wote ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala Mwenyezi Mungu wala yusalu, Mwenyezi Mungu haulizwi kwa nini huyu umemfanya hivi, kwa nini huyu umemfanya hivi. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata haya mawe haya, hata mawe Jabal Uhud lile ni mawe matupu, na Dodoma hapa tuna milima mengi, ni mawe matupu, lakini majabali haya huwezi kufananisha na yale kule. Mtume alisema Jabal Uhud, hili jabalu la Uhud latupenda na sisi twalipenda.
Leo Mtume apenda mawe, ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyatukuza yale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aumba, kisha katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu achagua, huyu ni mfanye hivi, wala usiulize kwa nini. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka, aumba kisha achagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alotuumbia hii miezi 12 yote Mwenyezi Mungu ndio aliyeiumba. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 Mwenyezi Mungu akaichagua hii miezi minne akaifanya ni mitukufu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa miezi hii umepatikana kwa sababu ya yale matukio ambayo yamepatikana katika miezi kama ile. Mwenyezi Mungu akaifanya mitukufu. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi kama hii. Kuzidhulumu nafsi katika miezi kama hii ambayo ni miezi ya khairat, tudhaafu alhasanat, hasanati tunazozifanya, mema tunayoyafanya yanakuwa yananyongeza kwa sababu ya ile heshima ya miezi kama hii. Mwenyezi Mungu akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hii mitukufu nafsi zenu, kuziingiza nafsi katika maasi, kuziingiza nafsi katika kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayachukia. Ikhwatan fil iman, tupo katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao ni mtukufu zaidi, bali ndio mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu, bali vile vile pia umo ndani katika ile ashhurul hajj, katika ile miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat. Mwenyezi Mungu asema hija ina miezi maalumu tu, Shawwal wa Dhulqaada na zile siku tatu za mwezi wa Dhulhijja. Hii ndio ashhuri, ni ayyamul haji, haya ndio masiku ya hija. Kwa hiyo huu mwezi wa Dhulqaada umekuwa mtukufu kwa sababu ni mwezi wa kwanza, vile vile Mwenyezi Mungu akaufanya uko ndani katika miezi ya Dhulhijja. Katika fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Dhulqaada, ukisoma tarehe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umra zake zote Mtume alifanya umra nne. Katika uhai wake Mtume alifanya umra nne. Umra zake zote Mtume Muhammad alizifanya katika mwezi huu wa Dhulqaada. Ile ya mwisho ndo akaifanya katika ule mwezi ambao aliohiji wa mwisho ule, kwa sababu ya utukufu katika mwezi kama huu. Kwa hiyo mwezi kama huu wa Dhulqaada ni mwezi mtukufu, tufahamu toka katika enzi za jahilia huu walikuwa Waarabu wakiuheshimu, wakiutukuza na wakiacha kila yale maovu. Kila yale maovu walikuwa wakiyafanya, ikifika mwezi kama huu wanaacha. Hata vita pia walikuwa wakiacha kwa sababu ya utukufu wa mwezi kama huu. Qala Allahu ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.
Hata kusali hutaki kusali, Allah hata kusali hutaki kusali. Ni baba yu wapi mama, yu wapi baba, yu wapi mama leo? Hata kusali hutaki kusali, Allah hata kusali hutaki kusali. Mwanadamu sikia, yafaa.